Ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti, wakati sekta ya utalii ikionekana kufunguka upya na kushamiri kisawasawa katika ardhi ya Tanzania, Chuo cha Taifa cha Utalii nchini kimeendelea na kampeni yake ya kuhakikisha kinazalisha wanafunzi ambao wapo kisawasawa katika vitendo, na sasa ni zamu ya chuo cha taifa hiki kampasi ya Mwanza. Moja kwa moja wapo ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti.
Tumekuja kwenye hifadhi ya Serengeti kujifunza vitu tofauti tofauti, na miongoni mwa hivyo vitu tumekuja kujifunza kuhusiana na mimea. Tunawakaribisha sana Chuo cha Taifa cha Utalii. Tunajifunza darasani, lakini pia tunajifunza kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo mtu anakuja au mwanafunzi anakuja kuona uhalisia wa mazingira ambayo tunajifunza. Kwa hiyo hatuinvest sana kwenye nadharia, badala yake tunajaribu kuwaweka vijana wetu kupata practical zaidi kwenye upande wa mafunzo. Kwa hiyo hatuwezi tu tukajifunza kuhusiana na wanyamapori na ndege na vitu vingine, lakini pia mimea inachukua nafasi kubwa sana kama chakula kikuu cha wanyamapori walao nyama.
Sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii tumejikita au tumebobea katika kuwazalisha wataalamu katika industry hii ya utalii na kuendelea kuwa na mtazamo chanya kabisa katika swala zima la kuhakikisha tunaleta wataalamu ambao wanakuwa wana uzoefu na uwezo wa kuendelea kuipeperusha vizuri bendera yetu ya taifa ya Tanzania.
Pamoja na mambo mengine ambayo wanajifunza wanafunzi hawa kwa vitendo wakiwa ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti, nao wanaonesha tumaini jipya na utayari wao wa kuwahudumia watalii wote wanaofika katika ardhi ya Tanzania.
Inatufanya pia sisi wanafunzi kupata nafasi pia ya kuja kujifunza kwa vitendo kama tulivyofanya sisi hapa Chuo cha Taifa cha Utalii Kampasi ya Mwanza, kuja kujifunza yale yote ambayo tumefundishwa, ambayo tulikuwa tunafundishwa kwa darasani bila kufanyiwa ile practical, lakini leo tumekuja tumefanikiwa kuona species tofauti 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 za miti na species tofauti tofauti za wanyama. Hivyo tunashukuru sana kwa serikali yetu kuendelea kuhifadhi vivutio hivi ambavyo vinakuwa ni urithi kwetu, ambavyo na sisi hapa tunakuwa ni wazalendo kuweza kuendelea kuvitunza na kuweza kuviendeleza ili na sisi tuweze kuwarithisha wale wote ambao watakuja badali yetu.
Tumepata experience nyingi kuhusiana masuala mazima ya wildlife na pia tumejifunza vitu vingi how animals wanavyo interact each others, na pia tumejifunza namna ya kutunza na kuhifadhi vivutio vyetu na nature ya mbuga zetu ili kupata mafunzo zaidi na pia kulisisha vizazi vingine vijavyo na pia kuhamasisha watu kuja kuvisit katika hii Serengeti.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.